Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial we're going to study the inverse of a 2×2 matrix. So now the inverse of a square matrix is denoted by here by a power negative 1. So of a square matrix A, kwa hiyo kama matrix ni A, inverse yake ni A power negative 1. Kama ni B ni B power negative 1. Kwa hiyo which is such that ukichukua A inverse times A unapata identity. Ni sawa na ile kwenye algebra ya form 2, ukichukua A inverse times A ni sawa na A inverse laws of indices, unakuja kupata nini? 1 ambayo ni unit. Kwa hiyo I hii it represents a unit matrix. Sasa hii concept ya inverse of a matrix tunaitumia sana kwenye kusolve simultaneous equation. For example, mpewa simultaneous equation hii hapa. Hii ni simultaneous equation. Matrix A huyu hapa, matrix X ni huyu, alafu matrix P ni huyu. Sawa? Ndo hii hapa. Au unaweza ukaiandika like A times X ni AX jumlisha B times Y sasa na P, na huku ni C times X jumlisha D times Y ni sasa na Q. So hii ni simultaneous equation, japo nimeandika in form of matrices. Sasa ukitaka kusolve simultaneous equation kama hii, unachofanya unazidisha na A inverse upande wa kushoto na unazidisha pia na A inverse upande wa kulia. Sasa kwa sababu matrix multiplication is not always commutative, kwa hiyo kama utazidisha na A inverse huku mwanzo, zidisha pia na huku mwanzo. Usije ukazidisha na A inverse hivi alafu huku ukazidisha hivi. Hii haikubaliki. Kwa hiyo ukizidisha huku mwanzo na pia huku mwanzo, usije ukaweka huku mwisho, kwa sababu matrix multiplication may not be commutative. Yeah. Sasa ukishazidisha hivyo A inverse times A tunapata nini? Tumesema identity times x ambayo sasa na, kwa hiyo matrix x sasa ambayo ndio huyu xy, kwa sababu ukichukua identity times any matrix unapata nini? That matrix. Kwa ukichukua I times x utapata x. Kwa hiyo hii sasa x ni sasa na A inverse times the inverse of matrix A times matrix P. Hii kwa hiyo hii ndo the solution of a simultaneous n, alafu kuna E O U spelling zake hapa, acha tu, simultaneous equation. Yeah, remember nishafundishaga darasa moja nikakosea spelling, ilikuwa ni watoto wa form 1 wakasema sir wrong spelling darasani. Da, acha tu. So solution of a simultaneous equation ndo hii hapa. Sasa you should note the following. Kama matrix determinant yake ni 0, maanake hiyo matrix haina nini? Haina inverse, ndio? It does not have inverse. Yeah, so ndo nimesema hapa the inverse matrix does not exist if the determinant is 0. Yeah, kwa hiyo singular matrices they don't have what? Inverse. Now to solve swali, kwenye hili swali sasa ndo tutatafuta inverse, ndio? Sasa sema solve the equation hii hapa ni simultaneous equation 2x plus 3y sasa na 8, alafu tuna 5x minus 2y sasa na 1. Solve this simultaneous equation kwa kutumia matrix. So itakuwa sasa na matrix 2 5, si ndio? Alafu 3 negative 2 times matrix xy. So you can see nikichukua uzidisha huyu nitarudi hapa. Alafu huku ni matrix huyu hapa. So hii ndo ile A x sasa na P. Kwa hiyo ni A matrix A Matrix A ndo huyu 2 3 5 negative 2, alafu matrix P ndo huyu 8 1. So we need to find matrix X ambayo ndo huyu XY. So tulisema unazidisha kwa A inverse kote, so we need to find A inverse hapa. So what we have to do is to let A inverse sasa na nini? Sasa na A B C D. Alafu tutafute hizi A B C D. Sasa hii ni njia ndefu, nitafanya pia na njia fupi ya kutafuta inverse of a 2×2 matrix. So sisi kwa hiyo ndo tuna ile 2 3 5 negative 2 times xy sasa na 8 1. So we want to find, tushasema a, hii ndo ile nini? Hii ndo a x sasa na p. So a si ndo huyu eh? Yeah, so tunataka tutafute nini? A inverse ili tuweze kuizidishia, kwa sababu solution yetu ukitaka upate matrix X maana uchukue A inverse times P. Kwa hiyo sasa sisi tunatafuta huyu matrix X eh? Kwa hiyo inabidi tutafute A inverse. Sasa from A inverse times A ni sawa na I. Sasa A inverse tulishasema ni nani? Tulilet ni huyu A B C D. Alafu matrix A ndo huyo 2 3 5 negative 2. Identity matrix 2 by 2 manake ni 1 0 0 1. So from here we can find the A inverse. So nikichukua A times 2 nitapata 2a jumlisha b times 5 ni 5b. Alafu nikichukua a times 3 nitapata 3a, b times negative 2 ni negative 2b. Alafu nitachukua c times 2 nitapata 2c, alafu 5 times d 5d. Alafu nitachukua c times 3 nitapata 3c minus 2d. Kwa hiyo huyu zidisha kwa huyu tunapata nini? Identity. So hapa unachukua huyu na huyu, kwa hiyo 2a plus 5b ni sawa na 1 na huyu na huyu, kwa hiyo ni 3a minus 2b ni sawa na 0. So hii itakuwaje? Hii maanake ni kwamba 2b ni sawa na 3a, kwa hiyo b ni sawa na 3a over 2. So nikija nikiiweka hapa nitakuwa na 2 times a jumlisha 5 times b ndo 3a over 2 sawa na 1, ambayo itakuwa ni sawa na nini? Itakuwa ni sawa na 2a plus 15a over 2 sawa na 1. Kwa hiyo tutakuwa tuna 2a plus 15a over 2 sawa na 1, ambayo ni sawa na nini sasa? Hii itakuwa ni sawa na 19a over 2 sawa na 1. Ukichukua 2 plus 15 over 2 ni hivyo. So a itakuwa ni sawa na 2 over 19. But remember b ilikuwa ni sawa na 3a over 2. Kwa hiyo ni 3 over 2 times 2 over 19. Kwa hiyo ni sawa na 3 over 19. Kwa hiyo a ni 2 over 19 na b ni nini? B ni 3 over 19. So ukirudi tena pale tulipokuwepo hapa, nitachukua hii huyu na huyu, maana ni 2c plus 5d sasa na 0, alafu 3c minus 2d sasa na 1. So hapa hii maana ni 2c sasa negative 5d, kwa hiyo c sasa negative 5d over 2. Kwa hiyo nitarudi kuipachika hapa chini. Itakuwaje? Itakuwa ni 3c, si ndio? C ni negative 5d over 2 minus minus 2d sasa na 0 na 1, sorry. Sasa na nini? 1. Kwa hiyo itakuwa ni negative 15d over 2 minus 2d sasa na 1. Kwa hiyo hii ni nini? Hii na yenyewe ni negative 19d over 2 sasa na 1. Kwa hiyo d kumbe itakuwa sasa na negative 2 over 19.
Yes, lakini C kumbuka ni nini? C ni negative 5d over 2. Kwa C ni negative 5 over 2 times negative 2 over 19. Kwa hiyo C ni nini? C ni huyu na huyu anaondoka, negative na negative ni positive. C ni 5 over 19. Sasa kumbuka A inverse ni sawa na nini? A B C D. Lakini A tumepata ni 2 over 19, B ni nini? 3 over 19, C ni nini? 5 over 19 na D ni nini? Negative 2 over 19. Kwa hiyo A inverse sasa itakuwa sasa na nini? Itakuwa sasa na 2 over 19, 3 over 19, 5 over 19 na negative 2 over 19. Yes, kwa hiyo hiyo ndo inverse of A. Kwa hiyo hiyo ni njia moja ya kutafuta inverse of 2 by 2 matrix. Lakini ipo njia nyingine rahisi zaidi. Unaona ile njia ndefu eh? Uzidishe hiyo A B C D na ile A na ile matrix A, alafu uequate sasa na identity matrix, alafu tena usolve tena simultaneous nyingine kwa mkono. Njia refu. Ipo njia fupi ya kutafuta inverse of a 2 by 2 matrix, so tuifanye hiyo. Sasa njia fupi, matrix yetu A kumbuka ilikuwa ni 2 5 3 negative 2. Sasa njia fupi ni hii, A inverse itakuwa sasa na 1 over determinant times adjoint, inaitwa adjoint of matrix A. Sasa determinant rahisi tunaipata tu hapa, determinant itakuwa sasa na huyu zidisha huyu minus huyu zidisha huyu, si ndio? Kwa hiyo ni 2 times negative 2 minus 3 times 5. Kwa hiyo determinant itakuwa sasa negative 4 minus 15 ambayo itakuwa sasa na negative 19. Kwa hiyo huyu ni nani? Determinant. Determinant ni negative 19. Adjoint sasa of matrix A unajua inapatikanaje? Kwa mfano matrix A ingekuwa ni A B C D. Adjoint sasa of matrix A itakuwa ni nini unajua? Umeona huyu A na D unawa interchange nafasi. Kwa hiyo A, D anachukua nafasi ya A, A atakuja atamwambia toka kwenye nafasi yangu. D atakataa, so A ataenda kukaa nafasi ya D. Alafu A, B na C unafanyaje? Una negate. Hii ndio inaitwa nini? Adjoint. Kwa hiyo kwa kesi yetu hapa adjoint manake negative 2 atashika nafasi ya 2, alafu 2 nafasi ya negative 2, alafu wengine utafanyaje? Uta negate. So our inverse now itakuwa ni sawa na 1 over negative 19 times nini? Times negative 2, negative 5, negative 3, 2. Yeah, ngoja nifanye na fresh page. So you have seen that our inverse itakuwa ni sawa na negative 1 over 19, the determinant, times the adjoint hivi. So finally our inverse itakuwa ni sawa na nini? Negative, kwa sababu hii ni scalar times a matrix, negative 1 over 19 times negative 2 unapata 2 over 19, negative 1 over 19 times negative 3 unapata 3 over 19, negative 1 over 19 times negative 5 unapata 5 over 19, negative 1 over 19 times 2, negative 2 over 19. So this is the inverse of matrix A ambayo ni sawa tu na ile tuliopata hapa. Yeah, so tumetumia njia mbili tofauti, tumepata nini? A inverse ile ile. Sasa tukirudi kwenye swali letu, manake solution ya matrix yetu x itakuwa ni sawa na A inverse times P. A inverse tushaipata, P ni huyu hapa. So matrix X ndo huyu XY. Kwa hiyo itakuwaje? Ile matrix X tunasema kwamba X sawa na A inverse P. Kwa hiyo X yenyewe ndo huyu. A inverse tushaipata sasa. A inverse ni nani? Ni 2 over 19, alafu 5 over 19, alafu 3 over 19, alafu negative 2 over 19. So hii tutazidisha na P ambayo ni 8 na 1. Kwa hiyo huyu matrix wetu sasa XY atakuwa ni sawa na 2 over 19 times 8 jumlisha 3 over 19 times 1, alafu kuchini itakuwa ni 5 over 19 times 8 jumlisha negative 2 over 19 times 1, ambayo ni sawa na useme 16 over 19 plus 3 over 19, na huku chini itakuwa ni 40 over 19 minus 2 over 19, ambayo 16 plus 3 ni 19, kwa hiyo ni 19 over 19, alafu chini 40 minus 2 ni 38, kwa hiyo ni 38 over 19. So juu 19 over 19 ni nini? 19 over 19 ni 1, alafu 38 over 19 ni nini? 2. So majibu ya simultaneous equation yetu ni x is equal to 1 and nini? Y is equal to 2. So unaona x ni 1 alafu y is 2. Yes, ndio hivyo unavyosolve ile simultaneous equation. Kwa hiyo baada ya kusolve hii kwa kutumia hiyo inverse of the matrix, nimepata x sawa na 1 and y sawa na 2. You can prove the answers. Ndio hivyo tunavyosolve hizi simultaneous equation. Let me say see you in the next tutorial.